Tumezindua kampeni mpya inasema hivi, tunawahitaji. Sasa katika kampeni, mmoja kati ya maeneo ambayo tunaongezea nguvu ni wale wateja ambao zamani walikatiwa maji, hawakuja kulipa sababu ya uwezo mdogo, madeni bado yapo, lakini wanataka huduma zetu. Sasa kuanzia leo nimewaagiza manager wawarudishie maji wote, alafu wale wananchi waje kwanza waanze kulipa bili za mwezi, alafu wakae na managers kukubaliana mpango mrefu wa kulipa yale madeni. Kwa hiyo tunaianza leo na tunaanza pia kuwapa elimu watu wengi, kwa sababu changamoto kubwa ambayo tumegundua ni kwamba elimu ya matumizi ya maji si nzuri. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo tunaifanyia kazi, lakini kimsingi tunawaalika wote waje. Alikatiwa maji ya madeni makubwa, kuanzia leo managers wamekubali utarudishia maji wote, na baada ya hapo watakaa mezani sasa kukubaliana kwamba madeni walipa kwa muda gani, kila mwezi kidogo kidogo deni la zamani mpaka watakapomaliza. Na management imeshawaagiza kwamba wawarudishie maji immediately na wakae chini namna ya kulipa, kama wanaofanya kwenye maunganisho mapya. Anaunganishwa kwanza maji, anakunywa maji, baadaye analipa kidogo kidogo. The same thing kwenye madeni. Umeelewa? Kwa hiyo tunawahitaji nyinyi waandishi wa habari. Nimekuwa nikisema kwenye group yetu pale, kwa mfano Kajuna analalamika hapati maji, watu wanamcrush. Sasa hivyo wanamhitaji Kajuna, sababu asipokutumia maji wewe msaada utapata wapi? Kwa hiyo nitegemea message ya kwanza ya kumjibu Kajuna kwanza, sorry boss Kajuna, we are very sorry. Very sorry. Kwa sababu bila Kajuna DAWASA haipo. Umeelewa? Mnaweza mkawa naambia management kwamba kwa mfano kesho asubuhi tuamke hapa Dar es Salaam watu wote wana visima vyao. Mtaa mtamwashana. Kila mtaa ana kisima chake borehole. Ile mtambo itaenda wapi? Si inakuwa useless. Ndio maana ya kampeni. Kwamba sasa sisi DAWASA tutoke nje ya box. Tuanze kuwatafuta wateja. Kwa maeneo yote, kwa mfano ukiondoa Dar es Salaam ya Kusini, maeneo ya Mbagala huku Kitunda, maeneo mengine yote tuna mtandao wa maji. Alafu wananchi sasa sisi DAWASA tuwatafuta wale wananchi tuunganishe nini? Maji. Ndio maana ya kampeni. Timeline hii ni ya kudumu. Ni kama mama tuandoa maji kichwani, tulipiga vizuri, imekwenda vizuri, sio? Sasa tunageuka upande wa pili. Tunataka saa watu, mimi nikimwona Beatrice nimtafuta, Beatrice, how are you? Are you okay today? Good. Are you getting water, please? Sasa ile swali DAWASA hawezi kuuliza mtu yoyote swali kwamba wateja wetu mnapata maji.